Welcome back. Thank you for staying with us on News Desk. And we continue on with some political news. Wiper leader Kalonzo Musyoka has said that once Raila Odinga takes oath of office as the president, he will reduce the cost of living in the country. Speaking in Wajir, Kalonzo urged Wajir non-local residents to vote for Wiper Party candidates and Azimio presidential flag bearer Raila Odinga as the country's fifth president.
Karibu Wajir County. Karibu Wajir East Constituency. Asante sana. Thank you very much. Welcome. Welcome, welcome. See Dr. Stephen.
Anajitetea kabisa. Sema Wiper. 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 Na pia tunasema gharama ya maisha itateremka. Mtaona tu usikie Raila amekuwa president, kila kitu inaanza kuteremka. Nywe, unasikia hiyo? Because we have to do it within the first 100 days. The cost of living must come down. Sasa watu wanafanya foleni kununua kilo ya unga ile 100 shillings, wengine wanaficha. Ni namna hiyo. Like, maisha sio unga peke yake, kuna mambo mengi. Kwa hivyo mimi nimekuja niwasihi munipigie timu hii yangu.
Si mnajua chief title ya chief minister ni prime minister tu, si mnajua? Kwa hivyo sisi tunataka serikali ama hatutaki? Mnataka serikali? Mnataka governor mwenye ako the same party na chief minister, si ndio? Ama namna gani? Ndio nikikuwa governor nikiwa na shida mimi napiga direct kwa chief minister, ama namna gani? These other guys who are running against me, they are products of the system for 30 years. They only want two things. 10% contract. Hakuna akili ingine. Mesikia maneno yao? 10% contract, that's it. So mkitaka new government, a youthful government, a progressive government, someone who's inclusive.